Na mtu mmoja amefariki na wengine watano wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kisumu baada ya kula nyama iliyokuwa haijakaguliwa. Waathiriwa waliofikishwa hospitalini jana usiku wanadaiwa kula nyama ya ng'ombe aliyekuwa akiugua kimeta. Kwa sasa wakazi wanaendelea kufikishwa katika hospitali hiyo huku idadi ya walioonyesha dalili za ugonjwa huo wa kimeta ikifika watu 40. Na tuungane moja kwa moja na Laura Otieno aweze kutueleza kinachoendelea kwa sasa.
Naam, Rashid, kama ulivyoeleza ni kwamba kufikia sasa watu 40 wako katika hospitali ya rufaa ya Kisumu wakiweza kupokezwa dawa huku wakikaguliwa iwapo watakuwa na ugonjwa huo wa kimeta. Na idadi yenyewe inaongezeka, maanake zile ambulensi zinaweza kufika hapa kutoka kijiji cha Nyamasaria iliyopo mjini Kisumu, ambapo inadaiwa kuwa waathiriwa waliweza kula nyama wiki iliyopita. Na kile ambacho tunaarifiwa ni kwamba kuna mzee mmoja ambaye alikuwa amejihusisha na kuweza kugawia wakaazi ile nyama, ila kwa bahati mbaya mzee huyo aliaga dunia hapo jana, na ndiyo idadi ya huyo mtu mmoja ambaye amefariki. Ila kwa sasa mkurugenzi wa afya wa kaunti ya Kisumu Daktari Dickens Onyango yuko mkutanoni faragani na maafisa wa afya ili waweze kushauriana vile ambavyo wataweza kuzuia ugonjwa wenyewe kuenezeka. Kwa sasa wagonjwa waliotengwa katika chumba cha wagonjwa wamefikia 7 ambao wameweza kudhibitisha ugonjwa huo, huku wengine wakiwa katika foleni ili kuweza kupokezwa dawa kujaribu tu kuzuia ugonjwa wenyewe kuenea. Basi ndivyo hali ilivyo hapa katika hospitali ya kaunti ya Kisumu, ila tunaweza kupiga darubini na tutawajuza jinsi mambo yanavyoendelea kujiri hapa, Rashid.
Na kuna suala tunaweza kuuliza kwamba alikuwa ni ng'ombe mmoja, alichinjwa eneo gani, kukaguliwa wapi, na je, wanakisia kwamba nyama hii huenda ikawa imesambazwa sehemu ngapi?
Naam, Rashid, ng'ombe mwenyewe alikuwa ng'ombe mmoja na alichinjwa Ijumaa wiki iliyopita, na basi wenyeji wa eneo la Nyamasaria, ambapo kufikia sasa takwimu tunazopokea kutoka takwimu rasmi kutoka kwa mkurugenzi wa afya ni kwamba ni watu 40 ambao wamethibitishwa kuonyesha dalili za kimeta. Kwa hivyo kwa wale ambao tumezungumza nao hapo wakija kupokeza dawa, wanasema kuwa kila mmoja alipokezwa tu na jirani, si ati kwamba ni nyama walinunua, maanake ng'ombe mwenyewe alipokuwa akiugua mwenyewe akaamua kuichinja na kuweza kujumuika na majirani zake. Basi kwa sasa pengine kufikia jioni tutakuwa tumepata idadi kamili ya watu ambao waliweza kula nyama hiyo wiki iliyopita, ila kwa sasa 40 wameonyesha dalili, wengine wakiendelea kutiririka hospitalini na wasaba wakiwa katika chumba spesheli cha wagonjwa. Rashid.
Naam, shukran sana Laura Otieno. Nafikiri afueni inakuja licha kwamba si afueni, lakini kama ni eneo chache ama ni watu wa kijiji ambao waliweza kufurahia nyama hiyo wala haikupelekwa katika maduka kuuzia nyama, kunakuwa na afadhali. Lakini kama ilipelekwa katika maduka kuuzia nyama, basi kutakuwa kuna uwezekano kwamba idadi hiyo ya watu 40 itaongezeka.